Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na kibali alichonipa kusimama mbele yenu. Nipo mbele yenu leo kuwaletea ujumbe wa neno la Mungu. Na ujumbe wa leo itakuwa ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Tutaangalia msingi wa ibada halisi na tutaona Mungu anatafuta nini kwetu au Mungu anataka nini kwako au kwangu. Na andiko ambalo tutalisimamia sana ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29. Nayo inasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Hilo ndio andiko letu tutakalosimamia. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni tendo la heshima ambalo linatolewa kwa Mwenyezi Mungu au kwa kitu chochote kile ambacho kinaheshimika kama Mungu. Kwa hiyo kuna ibada za aina tofauti. Kuna wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu miungu yao. Lakini hapa sisi tunazungumzia ibada kati yetu sisi na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada pia inakuwa na madhabahu na maelekezo ya ibada yanatoka kwenye madhabahu. Kwa hiyo hapa tunazungumzia ibada yetu ambayo tunafanya na Mungu wetu na maelekezo ambayo tunayapata kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo Mungu anavihitaji. Hitaji la kwanza tunalipata kwenye Mathayo sura ya 9 mstari wa 37 hadi 38. Tukisoma pale mstari wa 37, neno la Mungu linasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anaona kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa maana hiyo tunatakiwa tumuombe Mungu atupe watendakazi. Kwa hiyo jukumu la kuomba ni la kwetu na jukumu la kwenda kwenye mavuno ni la kwetu. Lakini Mungu anaona hilo ni tatizo. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji la pili tunalipata kwenye Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu na mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa hiyo hapa tena napo ukiangalia neno la Mungu unaona Mungu anaonyesha masikitiko makubwa kwamba anapita miongoni mwa watu ili atafute mtu mmoja tu ambaye atasimama kwa ajili ya kulitengeneza boma ili Bwana asije akaliharibu boma, lakini Mungu haoni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji mtu atakayesimama. Hapa maana yake nini jamani? Watu sisi tupo wote hapa, sisi ni watu tupo hapa, lakini Mungu anachohitaji kwetu ni ule moyo ambao uko tayari kutumika. Kwa hiyo Mungu anahitaji mtu ambaye yuko tayari. Mungu haangalii sura ya nje, Mungu anaangalia moyo, moyo ambao uko tayari kutumika. Anasema alipita miongoni mwa watu atafute mtu atakayelitengeneza boma, atakayesimama mbele mahali palipobomoka. Kwa hiyo tunaweza tukawa tupo hapa tunamwabudu Mungu, lakini Mungu akipita miongoni mwetu haoni ule moyo ambao uko tayari kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni hitaji la Mungu pia. Hitaji la tatu nimesema, inaonekana Mungu ana mahitaji matatu ambayo anayetaka kwetu. Hitaji la tatu tunaliona kwenye Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 24.
Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona tena Mungu anahitaji mtu ambaye atamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo hapa inatakiwa tujiulize, je, Mungu ameshawapata hao watu wanaowatafuta? Maanake anasema saa yaja na saa ipo ambayo watu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa tujiulize, je, Mungu ameshawapata wanaomwabudu katika roho na kweli? Ina maana sisi tunaweza tukakusanyika tukamwimbia Mungu, tuko kanisani hapa, lakini Mungu anapita miongoni mwetu kutafuta mtu anayemwabudu katika roho na kweli. Inawezekana asimuone. Kwa hiyo Mungu hapa tunaona kwamba anaangalia moyo. Labda tuone sifa za huu moyo ambao unamwabudu, sifa za mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwanza tutaona moyo unaompendeza. Moyo unaompendeza. Tukisoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo inawezekana katika kuabudu ukawa tu moyoni mwako unawaza yale mafundisho ya wanadamu. Mungu anataka ule moyo ambao unamwelekea yeye, moyo ambao uko pamoja na Mungu. Na pengine pale Matendo 13 mstari wa 22 anasema, neno la Mungu linasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Nafikiri hii habari mnaijua pale ambapo Mungu alimkataa Sauli, lakini akawa amemkubali Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Alipouona moyo wa Daudi akasema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo. Anajua kabisa kama we uko hapa, moyo wako unafikiria nini? Moyo wako umeungamana na Mungu. Mungu anajua kabisa hata ukiigiza kwa nje. Na sehemu nyingine ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Kwa hiyo hapa Mungu tunasema sifa ya mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli ni kwamba moyo wake uwe ni moyo unaompendeza Bwana. Hapa tunaona kabisa Bwana alipendezwa na moyo wa Daudi. Bwana alichukizwa na moyo wa Sauli. Akasema kabisa Mungu haangalii kama wanadamu. Sisi wanadamu tunaangalia sura ya nje. Unaweza ukamwangalia mtu ukasema kwa hakika huyu anamjua Mungu, hakika huyu anampendeza Mungu. Kumbe sivyo. Mungu yeye anaangalia moyo, moyo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo inatakiwa tuandae moyo kabla ya kuandaa vitu vingine, nyimbo nzuri, nguo nzuri, mavazi mazuri. Lakini cha kwanza kabisa tunapotaka kuwasiliana na Mungu wetu, tufanye maandalizi ya mioyo yetu. Tufanye maandalizi ya mioyo. Uwezi ukamdanganya Mungu kwamba, au uwezi ukampiga Mungu changala macho kwamba mimi ngoja niigize tu hapa lakini mimi nawaza. Maanake nini? Unapokuwa unawasiliana na Mungu, nimesema kwamba ibada ni mawasiliano yetu na Mungu.
Unapokuwa unawasiliana na Mungu, Mungu anaona kabisa unachofikiria. Unaweza ukawa unaabudu hapa, kumbe una mawazo yako yako kwingine, au unawaza mambo mengine. Nia yako ya ndani, ile nia ya ndani ndio Mungu anaiangalia. Kwa maana hiyo inatakiwa tuandae mioyo yetu kabla ya kuwasiliana, au tunapotaka kuwasiliana na Mungu, au tunapotaka kumfanyia Mungu ibada. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Yaani Mungu hapa anataka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine ya mtu anayemwabudu Mungu au mwabudu halisi ni kwamba Mungu anaangalia pia ufahamu na akili njema. Mambo yote tunayoyafanya mbele za Mungu lazima tuyafanye kwa ufahamu na akili. Hapa tutaona kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 14, Daudi alicheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Kwa hiyo mambo tunayoyafanya mbele za Mungu pia lazima tutumie akili. Kwa hiyo kwenye ibada pia, katika kuandaa ibada halisi ya kuwasiliana na Mungu, ni lazima pia uwe na ufahamu na akili njema. Sifa nyingine ya mwabudu halisi ni kwamba lazima ibada zetu ziongozwe na kweli ya neno la Mungu. Lazima ibada unayomfanyia Mungu iwe inaongozwa na neno la Mungu. Mwanzoni nilitangulia kusema kwamba ibada ina utaratibu, ina itifaki. Kwa hiyo itifaki ya ibada inapatikana kwenye neno la Mungu. Kwamba ibada ninayoenda kufanya sasa hivi, tuseme labda unataka kumtolea Mungu, lazima kuna maelekezo. Ukisoma kwenye kitabu cha Malaki sura ya 1 mstari wa 8, utaona maelekezo ya utoaji wa sadaka. Mungu anasema nini kwenye utoaji wa sadaka? Au ukisoma Zaburi sura ya 47 mstari wa 1, utaona Mungu anatoa utaratibu wa kupiga makofi. Tunapopiga makofi, ina maana tunafuata utaratibu wa ibada, sio kwamba tumeamua tu kujifanyia au labda kupiga makofi. Hapana, ni maelekezo yanayotoka kwenye madhabahu ya Mungu. Na pia ukisoma Zaburi ya 100 mstari wa 1 hadi wa 5, inaonyesha kwamba tukiwa kwenye ibada lazima tumfanyie Bwana shangwe. Sema, mfanyieni Bwana shangwe, dunia yote shangilieni. Kwa hiyo ni maelekezo ya ibada kwamba tunapokuwa kwenye ibada tufanye nini. Nikirudia lile andiko la Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 4, inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kweli tunayozungumzia hapa ni neno la Mungu. Kweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu ndio msingi wa ibada ya Kipentekoste. Kwa hiyo ukaenda kwenye ibada, labda umesafiri au umepita sehemu ukakuta ibada inafanyika alafu hawajasimamia neno la Mungu, ujue kabisa basi labda wanamwabudu Mungu mwingine. Lakini Mungu wetu tunayemwabudu, ibada yake inaongozwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine ya ibada ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Ibada halisi lazima iongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tumejifunza habari zake, tunamjua Roho Mtakatifu kwamba yeye ndo anayetoa maelekezo ya ibada. Ibada yoyote ya Kipentekoste lazima Roho Mtakatifu ndio anayetoa maelekezo. Yeye anakuwa kama refari kwenye mchezo kwamba fanya hivi, hapa umekosea, piga mpira huku. Na tukiwa kwenye ibada ndio hivyo hivyo, Roho Mtakatifu anatuelekeza. Na Roho Mtakatifu anachukuliwa kama mafuta.
Mafuta ni kama lubricant. Lubricant ni kama kitu ambacho kinalainisha, kinalainisha. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ibada halisi, Roho Mtakatifu anaingilia kati, anafanyika kama kilainishi, anatusaidia kwenda mbele za Mungu. Maana tumesema kwenye ibada ni mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo aidha tunavyoimba labda tunaabudu, Roho Mtakatifu anatuhamisha kabisa kutoka mwilini kwenda rohoni. Kwa hiyo kule rohoni sasa Roho Mtakatifu anakuwa na maelekezo, anatuelekeza nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo utaona hapa wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimfanyia Mungu ibada, na kwenye hiyo ibada Roho Mtakatifu akatoa maelekezo kwamba nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa Roho Mtakatifu yeye ndio kiongozi wa ibada. Sasa tukajikuta tukifanya ibada tunafanya tu kwa akili zetu, inakuwa hatuwezi kuwasiliana na Mungu ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine ya ibada halisi au mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli ni ule kujua ule uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ina maana ni Mungu mwenyewe anatawala hiyo ibada. Uwepo wa Mungu manake ni uso wa Mungu na vile vile na njia zake. Uwepo wa Mungu, tunavyosema uso wake, uso wa Mungu, yani kuona uso wa Mungu ni ile kutafuta ushirika pamoja na Mungu au kuwa na mahusiano na urafiki. Mtu yeyote ambaye unawasiliana naye lazima kuwe na mahusiano. Tukichukulia mahusiano yetu ya mwilini, kama una rafiki yako ambaye ni rafiki yako wa karibu, mara nyingi unakuwa unamwandikia message, unampigia kumjulia hali. Na sisi na Mungu ndio hivyo hivyo, lazima tujue uwepo wake, tuwe na mahusiano naye. Ndio maana unashauriwa asubuhi lazima unawasiliana naye, usiku unaongea naye, kila mara unaongea naye ili aweze kuwasiliana. Lakini kama hamna mawasiliano na huyu Mungu ambaye tunamwabudu, huwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Na vile vile pia kuzijua njia zake inatusaidia. Tunapojua uwepo wa Mungu, tunajua njia zake. Kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 7, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake, wana wa Israeli matendo yake. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa Mungu alikuwa anamjulisha Musa njia zake. Kuna njia za Mungu na njia za wanadamu. Tunasema kwamba njia zake sio kama za kwetu. Sisi tuna njia zetu, tunatumia akili zetu wenyewe mara nyingine, lakini Mungu ana njia zake. Kwa hiyo tupende kujua njia za Mungu, tupende kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nimesema uwepo wa Mungu ni pamoja na mkono wake. Huwa tunaimba saa nyingine, nimeuona mkono wa Bwana. Manake nini? Mkono wa Bwana manake utendaji au matendo yake makuu ambayo anatufanyia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kumjua Mungu ni pamoja na kujua utendaji wa Mungu. Tunavyomkaribia Mungu hivi, tunavyokusanyika, tunasoma neno la Mungu na kumjua, yani moja kwa moja, yani tutajua kabisa hapa ni Mungu anatenda kazi, hapa hapana, hapa hii sio ya Mungu, haya sio matendo ya Mungu. Hata ishara na miujiza tunajua kabisa hii ni miujiza kutoka kwa Mungu. Tunaweza tukapambanua miujiza ya Mungu na miujiza ambayo sio ya kimungu. Kwa hiyo lazima tumjue Mungu ambaye tunataka kufanya naye ibada. Kwa hiyo wewe ambaye unataka ibada halisi, ni lazima umtafute sana kumjua Mungu. Ni lazima nitafute kumjua Mungu. Nitamjuaje Mungu? Ni kupitia neno la Mungu. Kulisoma neno la Mungu ndio nitakapomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tuangalie faida za mtu ambaye anamfanyia Mungu ibada halisi.
Au matokeo ya mtu anayetembea na Mungu. Kitu cha kwanza, Mungu anampa kibali. Kwa hiyo tunapotembea na Mungu, Mungu anatupa kibali. Anatupa kibali kwa wanadamu. Unajua, unaweza ukafanya jambo zuri tu, lakini watu wasilione lile jambo. Yaani kwa sababu unakuwa umezingirwa na, yani umewekewa giza. Unaweza ukafanya jambo zuri lakini watu hawaoni wala hawakukubali kabisa. Yaani wewe ni mtu mwema tu, unatenda mema, lakini watu hawakukubali. Ila unapotembea na Mungu, kama ukitembea na Mungu, Mungu anakupa kibali. Tukisoma Mithali sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ndipo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Na pia Luka sura ya 2 mstari wa 52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Mungu alimpa kibali. Mungu alimpa Yesu kibali. Kwa nini? Yesu alikuwa anatembea kwenye njia za Mungu, anatembea kwenye uwepo wa Mungu. Na sisi tukitembea kwenye uwepo wa Mungu, Mungu atatupa kibali. Utakuwa unakubalika, chochote unachofanya, kazi yako inakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile faida ya kutembea na Mungu ni kuwa na ujasiri. Yaani Mungu, ukiwa na Mungu katika maisha yako unapata ujasiri. Mungu anakupa ujasiri hata kama we ni dhaifu. Yaani ukijilinganisha kwa nje na watu wengine we ni dhaifu, lakini Mungu anakupa ujasiri. Tukiangalia kwenye kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Petro na Yohana hawakuwa na elimu wala hawakuwa na maarifa sana, lakini ile kutembea na Yesu, ile kumlingana Mungu katika maisha yao, Mungu aliwapa ujasiri. Na watu walistaajabu sana mambo walikuwa, yani walikuwa wanaongea kwa ujasiri. Walikuwa wanaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wanapona kwa ujasiri. Wanazisema habari za Yesu kwa ujasiri. Watu wakastaajabu, mbona hawa ni watu duni, hata hawana maarifa wala hawana elimu yoyote, alafu wanaongea kwa ujasiri. Huu ujasiri wanaupata wapi? Wakagundua kumbe hawa watu walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakavyomwabudu Mungu, tutakavyotembea na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, Mungu atatupa ujasiri kwenye maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili jambo ni la muhimu sana, kumwomba Mungu akukutanishe na watu sahihi popote utakapokuwa. Kama utatembea na Mungu vizuri, Mungu atakutanisha na watu sahihi. Kwenye eneo lako la kazi utakutana na watu sahihi. Sehemu unayoishi utakutana na watu sahihi. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unatusaidia. Hebu fikiria labda unapoishi sehemu, labda unakuwa na jirani ambaye ni msumbufu, inakuwaje? Unakuwa na shida sana kwenye maisha yako. Lakini Mungu akikutanisha na watu sahihi, basi unaishi maisha ambayo ni mazuri, maisha yenye amani na furaha. Kwa hiyo pia faida nyingine, Mungu anakusaidia, uwepo wa Mungu unakurejeshea heshima mahali penye dharau. Kama nilivyosema kwamba Mungu huwa anajitukuza hata katika mambo manyonge. Sehemu ambapo kwenye dharau Mungu anaweza pia akakurejeshea heshima, ukaonekana kwamba na wewe ni mtu wa maana. Hapa tukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Matendo sura ya 28 mstari wa 8 hadi wa 10, tutaona habari za Publio. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza.
Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakaponywa, wakapozwa na wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipohubiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Utaona hapa walikuwa wakati wakishuhudia habari za Yesu Kristo, wakaingia kwa huyu baba yake Publio ambaye alikuwa anaumwa. Kwa hiyo baada ya kumwomba Mungu na kuweka mikono juu yake akapona. Majirani sasa wakaanza kuona miujiza iliyotendeka, wakawaleta nao wagonjwa wao, nao wakaponywa. Kwa hiyo kuanzia hapo, kutokana na ile miujiza wakaheshimiwa sana, yani wakapata heshima kubwa mpaka walipoondoka wakapewa na vitu vya kuondoka navyo. Kwa hiyo walikuja hawana heshima, lakini Mungu akawaheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo faida ya kutembea na Mungu kwamba Mungu anaweza akakuheshimisha sehemu ambapo hukustahili heshima kabisa, yaani haukufanya, lakini kwa sababu tu una Yesu, yani ndio kitu ambacho kitakuheshimisha pale. Na vile vile uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu unatupa amani, unatupa amani. Hiyo tutaipata kwenye Injili ya Marko. Utaona sehemu sura ya 4 mstari wa 35 hadi 39, pale Yesu alipokuwa anasafiri na wanafunzi wake, kukawa na upepo. Naomba nisome. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Hapa ninataka kuzungumza swala la amani. Yaani Yesu unapokuwepo na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, maisha yanakuwa na amani. Mfano tu wa hao wanafunzi ambao Yesu yeye alikuwa amepumzika kwenye shetri, lakini wanafunzi wakaanza kuona kwamba kile chombo kama kinapigwa na upepo kinataka kuzama. Kwa hiyo wakahangaika sana, lakini wakakumbuka kwamba Yesu yupo. Kwa hiyo wakamwendea Yesu wakamwambia, ina maana wewe haujali kwamba sisi tunaangamia, chombo kinataka kuzama? Kwa hiyo Yesu akatuliza zoruba, akatuliza, akaamka, akaituliza, akasema na bahari, akanyamazisha bahari, ikatulia na kukawa na shwari kuu. Ndivyo hivyo kwenye maisha yetu tunavyotembea na Yesu. Dhoruba ni nyingi, lakini unapojua kwamba una Yesu, Yesu peke yake anaweza kutuliza dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo nilikuwa nazungumzia faida za kuwa na uwepo wa Mungu. Unapokuwa wewe ni una ibada halisi, unamwabudu Mungu katika roho na kweli, manake utakuwa unatembea na Mungu. Na faida za kutembea na Mungu ndio hizo nimesema kwamba atakupa kibali, atakupa amani, atakurejeshea heshima sehemu ambapo hukustahili heshima, na pia anakupa furaha ya wokovu. Kwenye wokovu kuna furaha jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tuliookoka tuna furaha ambayo watu wengine hawana. Niwahakikishie kabisa. Kuna watu ambao wameinuliwa tu, ni matajiri, wanavyo, wana hela, labda ana cheo, ana nafasi nzuri, lakini hana furaha ndani yake iliyokamilika. Ile furaha ya wokovu tulionayo, yani tunayo sisi tu ambao tunamjua Yesu. Ndio maana tunang'ang'ania tuwe na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kiangalia Zaburi ya 16 mstari wa 11 unasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Kwa hiyo mbele ya uso wa Mungu kuna furaha tele. Yaani sisi kitu tulichonacho cha tofauti, hata tukiwa katika mambo magumu, hata tukiwa tunapita kwenye mambo magumu, bado tunakuwa na furaha, kitu ambacho kwa mtu mwingine haiwezekani. Mwingine akipata mambo magumu anajinyonga, mwingine Anachanganyikiwa. Lakini sisi kwetu ni tofauti, yaani sisi tunapata furaha ya tofauti. Na Zaburi 65 mstari wa 4 unasema, heri mtu yule amchaguaye na kumkaribisha akae nyuani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako patakatifu pa hekalu lako. Hii pia bado nazungumzia ile furaha ya wokovu, kwamba unapokuwa kwenye nyumba ya Mungu, unapokuwa kwenye wokovu, basi unakuwa ni mtu ambaye unapata furaha. Basi naomba niende tena kwenye kipengele kingine cha ibada halisi. Nimesema kwamba tunazungumzia moyo wa ibada, lakini tunaangalia ibada halisi. Na nimesema sifa za mtu, au labda kama unataka kufanya ibada halisi inatakiwa uweje. Kipengele chingine ni kufanya maandalizi binafsi. Tumeona kwamba lazima uandae moyo. Hicho ni kipengele kikubwa sana, moyo kwanza. Lakini pia lazima pia ujiandae kimwili unapopanga ibada na kufanya ibada. Lazima ujiandae vizuri. Ujiandae kisaikolojia kwamba sasa hivi ni muda wa kufanya ibada na Mungu. Na mawazo yako yote yani uyaelekeze kwamba mimi nafanya ibada na Mungu. Na pia lazima uandae vitu mbalimbali kwa ajili ya ibada. Kwa mfano tunapokuja ibadani lazima uwe na Biblia, lazima uwe na notebook, lazima uwe na sadaka, kwa sababu kila ibada inakuwa inaambatana na sadaka. Hata mashetani wanaofanya ibada wanatoa sadaka. Kwa hiyo wewe huwezi ukaja kumfanyia Mungu ibada alafu uache kubeba sadaka. Kwa hiyo hayo maandalizi ni maandalizi binafsi sasa ambayo inatakiwa uyafanye. Kwa mfano unakuja kwenye ibada siku ya Jumapili, Jumamosi unaandaa kabisa nguo yako Jumamosi, unaandaa sadaka yako, unaweka Biblia kwenye pochi kama ni mwanamke au ni mwanadada, unaweka Biblia yako kwenye pochi. Kwa hiyo tayari kabisa unajua mimi nikiamka asubuhi tayari nataka niwahi ibadani. Hayo ni maandalizi binafsi, lakini hapo tayari umeshauandaa moyo. Yaani unamwambia Mungu, mimi moyo wangu umekuelekea, nataka kwenye ibada nitakayokufanyia, yaani nataka nikutane na wewe. Kwa hiyo unapofanya maandalizi binafsi, ukija kwenye ibada ni rahisi sana kuwasiliana na Mungu vizuri. Na haya maandalizi binafsi pia, kipengele kingine ni lazima kumjua Mungu kibinafsi. Hii nimesema kwamba yaani mahusiano yetu na Mungu tunayemwabudu ni lazima tumjue Mungu ambaye tunataka kumfanyia ibada kibinafsi, yaani sio kiujumla kwamba mimi nitakuja kanisani sasa hivi kuna ibada ya labda tunaenda kwa wanawake yani nakuja tu kwa sababu kuna kusanyiko. Hapana, inatakiwa nimjue Mungu mimi binafsi, yaani Mungu kwangu ni nani, namchukuliaje, nampa heshima gani? Kwa hiyo ile heshima ambayo inatakiwa kumpa mwanadamu, anatakiwa kumpa Mungu, inatakiwa umjue Mungu kibinafsi. Tusimjue Mungu katika ujumla, kwamba nimeona watu wanamwabudu Mungu, watu wanatoa sadaka na mimi ngoja nitoe sadaka. Kwa hiyo unachukua kama 500 unakuja unatoa. Hapana, unapomjua Mungu kibinafsi, hata ile sadaka ya kumtolea unaithaminisha, hata ile heshima unaithaminisha, kwamba huyu Mungu sasa ninayemwendea ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu anayeweza yote, ni Mungu anayejua yote, ni Mungu anayepatikana kila mahali, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ukianza kumtafakari huyo Mungu kibinafsi, kwa hiyo ibada yako utakuwa na ibada halisi, utakuwa unamwabudu Mungu unayemjua ambaye ni mkubwa sana, anaweza mambo makubwa. Kwa hiyo utamwendea katika hali ya ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi huu moyo wa ibada unatakiwa uwe ni moyo gani? Tunaposema moyo wa ibada ni moyo ambao, yani ni moyo ambao unakubali maonyo. Maanake mtu anaweza akajiuliza, sasa nitajuaje moyo wangu ni moyo wa ibada? Kwanza unatakiwa uwe ni moyo unaokubali maonyo. Mtu mwingine akionywa anajisikia vibaya. Ukisikia hiyo hali, tayari ndani yako kuna kiburi. Yaani ukiona kwamba unaambiwa hauko sahihi, alafu unajisikia vibaya, tayari roho ya kiburi imeinuka. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mungu akusaidie Uwe na moyo mnyenyekevu, moyo unaokubali maonyo, moyo unaokubali kubadilika na kujifunza. Huo ndio moyo wa ibada, kwamba umekuja hapa, umepata fundisho, unalipokea fundisho, unalikubali, unajifunza, unabadilika. Pia ni moyo unaokubali toba. Maanake tumeshasema Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu. Roho Mtakatifu anakuambia kabisa hapa uko vizuri, lakini wewe unabishana na Roho Mtakatifu, unaanza kusema mbona na yule anafanya, mbona na huyo anafanya. Hapana. Yaani moyo wa ibada unakubali toba. Roho Mtakatifu amekushuhudia kabisa, kwa sababu tunashuhudiwa ndani ya mioyo yetu. Tunapofanya dhambi tunashuhudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashuhudiwa kabisa moyoni kwamba hili haliko sawa. Kwa hiyo tunaposhuhudiwa tunatakiwa kufanya toba. Ukiwa na moyo wa kufanya toba, tayari huo ni moyo wa ibada, moyo wa unyenyekevu ambao hauna kiburi. Kila siku tunamuomba Mungu sana, Mungu atujalie unyenyekevu. Unapokuwa mnyenyekevu, ni moyo unakuwa ni moyo wa kuweza kupokea maelekezo, moyo ambao haujivuni wala hauna dharau. Majivuno nayo ni kitu ambacho pia kinaweza kikazuia ibada yako. Moyo wenye subira, moyo wenye imani, moyo unaojua kumngoja Bwana. Kwa hiyo unapokuwa na imani na subira na ile hali ya kumngoja Bwana kwenye jambo fulani ambalo unalitegemea kutoka kwa Bwana, basi huo ndio moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakaribia kumalizia ujumbe wangu kwa kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikazuia moyo wa ibada. Vizuizi vya moyo wa ibada. Vizuizi vya moyo wa ibada vipo vingi. Tunajua sasa hivi maisha yana mahangaiko mengi, lakini kitu kimoja kikubwa ni maisha ya dhambi. Dhambi inatutenganisha na Mungu. Unapoishi maisha ya dhambi, tayari moyo wako hauwezi kuwasiliana na Mungu. Siku zote dhambi inatufarakanisha na Mungu. Kwa hiyo unapogundua, kama nilivyosema kwamba ukigundua tu kwamba umefanya dhambi, dawa ya dhambi ni kutubu tu. Unapofanya toba ya kweli, basi wewe unarejesha mahusiano na Mungu. Lakini kama umefanya dhambi na haukutubu ile dhambi, itakuzuia kabisa kwenda mbele za Mungu. Kwa hiyo kila ukijaribu kuomba, unaona kama ile maombi yanakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama maombi yanakurudia tu mwenyewe. Yaani dhambi inatutenganisha na Mungu. Baadaye unakata tamaa kidogo kidogo. Baadaye hata kuja kwenye ibada unakuja tu labda ni Jumapili, unavuka Jumapili nyingine, baadaye unaacha kabisa. Baadaye unaona mimi ngoja niendelee na maisha yangu, kwani ibada ni hilo tu, kanisa ni hilo tu, mimi ngoja niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo dhambi ni ugonjwa wa kufisha. Dhambi ndio kizuizi kikubwa sana kinachotufanya sisi tunashindwa kuwasiliana na Mungu. Kuna maandiko kwenye Ezekieli sura ya 28 mstari wa 13 hadi wa 18, sitasoma, lakini inaonyesha jinsi ambavyo dhambi inaweza ikatutenga na Mungu. Na dhambi ni mzigo mkubwa sana. Unapokuwa umefanya dhambi, najua wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kuna neema ya kutubu. Kitu kingine ambacho kinaweza kikazuia moyo wa ibada ni maisha ya mazoea. Unapokuwa umezoelea ibada, yani ile hali ya kumzoelea Mungu, yani unaona si kawaida tu tukifika kanisani tutasifu, baada ya sifa ni neno. Yani tunakuwa tumezoelea kwenye akili yako, unajua tu kitatoka hiki kitafuata hiki. Kwa hiyo hauna tena ile kusikiliza Roho Mtakatifu anakutaka nini. Hatuna tena cha kusikiliza Roho Mtakatifu anatuongoza nini. Basi hivyo ukishakuwa na mazoea namna hiyo, huwezi kupata ujumbe wowote. Tulishasema kwamba Roho Mtakatifu ndio kiongozi wa ibada, ndio ambaye anatoa maelekezo, anakuwa kama refa anapokuwa uwanjani wakati wa kuchezesha mechi. Sasa kama wewe umsikilizi Roho Mtakatifu, huwezi ukapata maelekezo.
Kwa hiyo ina maana wewe umemzoea Mungu, unajua tu tukiingia pale baada ya Sunday school kutakuwa na kwaya, baada ya kwaya kutakuwa na sifa, ataabudisha, basi mtumishi wa Mungu atasimama. Yaani utegemei kupata chochote na haujajiseti kupokea. Kwa hiyo hicho ni kizuizi kikubwa. Kwa hiyo tukatae kabisa roho ya mazoea, tukatae kabisa maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.